Iyena, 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 CCM nambari wani we. Iyena mama, iyena, iyena, CCM nambari 1. Nimekwenda Ubungo, nimekuta wana Ubungo, wana Ubungo wanasema CCM nambari 1 we. Iyena mama, iyena, iyena, iyena. CCM oye! Wazazi oye! Uchungu wa mwana, hasa watu wa Ubungo waliokomaa mpaka sasa, pigeni makofi na vigelegele. Unajua tunagombea nafasi hizi, wengine anachukua nafasi na yeye. Lazima uvumilie mwanzo mwisho. Wakati unachaguliwa wewe na wenzako walikomaa ili wewe uchaguliwe kwenye nafasi hiyo. Unapokata tamaa kuondoka, hutoshi. CCM oye! Pale Dodoma huwa wanapiga kura mpaka saa 8 za usiku, huwa hawachoki na mkuu wa taifa. Kwa hiyo uvumilivu, niwapongezeni sana Wabunge mliovumilia mpaka saa hizi, mmefanya kazi vizuri. Sasa natangaza matokeo, nimeona nitangaze awamu ya tatu, 3-0. Kura zimepigwa 294 baada wengine walikata tamaa kuondoka. Kura zikaharibika 3. Kura zilizokuwa safi 191. Kura zilizopata matokeo. Kipindi cha pili Justice Moses Sangu alipata kura 132. Tuondoke. Haya, kwa hiyo Meshaki Michael Ole Sabaya amepata kura 159. Napenda kumtangaza mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ubungo ni ndugu Meshaki Michael Ole Sabaya. Haya, asante. Asante, asante.
Asante, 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 asante.
Asante.
Bado kazi inaendelea jamani, asante.
Naomba Sabaya aje mbele.
Mwingi na hongereni sana kwa kufanya kazi ambayo imetukuka. Ndugu zangu, tunaweza kusema kwa kifupi, kwa sababu hatutaki kuongea sana kwa siku ya leo ya kwanza, kwamba niwaambie ndugu zangu ambayo tumeingia kwenye mchakato mpaka tukapatikanika viongozi wapya kwa ajili ya wilaya ya Ubungo, jumuiya ya wazazi, niwaambie kwamba kwanza uchaguzi umekwisha. CCM oye! Na kilichobaki sasa hivi ni kukijenga jumuiya pamoja na Chama cha Mapinduzi. Wale ambao walikuwa nyuma yangu na walikuwa kwa wengine, ndugu zangu, uchaguzi umekwisha. Sasa hivi tuangalie jinsi ya kukijenga chama, kwa sababu tunajua kuna kazi kubwa iliyo mbele yetu ya 2025 ambayo tukijaribu kuifikiria si jambo dogo sana, hasa katika siasa ambayo tunaiendea katika karne hizi. Kwa hiyo ndugu zangu, Tuvunje makundi, tufanye siasa yenye faida kwenye jumuiya, yenye faida kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Niwashukuru sana, niwashukuru sana. Kwa kweli imekuwa ni siku ambayo ni ndefu sana, lakini mmevumilia. Ninaombeni sasa angalau tuweze kuenda mbele, maana mnajua bado tuna jukumu jingine ambalo tutalitimiza leo kwa ajili ya kufanya baraza na kuchagua baadhi ya viongozi. Viongozi wapya tuliochaguliwa leo tumepewa thamana kubwa, tumeheshimiwa, na tujue kwamba hatukuwa wenyewe, tulikuwa na wengine, lakini ni kazi kubwa tutakayofanya ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi na kuheshimisha ili ionekanike kwamba nafasi kweli hawa ndugu zetu waliotupa kweli tunaitendea haki. CCM oye! Na pamoja na kuwa demokrasia kuwa ni kubwa, vile vile uelewa wa wanachama wetu wanajumuiya ni kubwa, na tunashukuru kwa sababu hawapendi kufanya kazi ya kubahatisha. Kwa hiyo ndio maana mchakato umeenda muda mrefu, kwa sababu kwa wanahakikisha kwamba wanachagua viongozi ambao wao wanajua watawatendea kazi ambao wenyewe wanaitaka watendee. Ndio maana umeona kwamba kumekuwa na mchakato wa kurudia uchaguzi mara kwa mara.